Na ndivyo ukampoteza mpenzi wake. Upweke na masikitiko ya kuachia mzigo mzito wa kuitunza familia unaekelewa kwenye mabega yake Immaculate Mwai.
Hao wengine brother yangu walikuwa huko wamekunja, wakaniambia ameaga. Tukakunja kwa mboma. Hiyo mambo yake ikaishia hapo. Familia ya hii mboma ama ya hii mboma yetu yote, hakuna mtu anatushughulikia. Ni mimi peke yangu na watoto wangu.
Bi Immaculate anatuachia maneno haya.
Hiyo pombe sumu iishe.
Katika upembe mwingine kuna bwana kwa jina Githae Mwai ambaye ni kifungua mimba wake Peter Mwai. Kwa mara nyingine naomba kusema naye kwa ukakamavu, anaitikia mwito wangu. Langu la mno ni kufahamu endapo Githae hubugia mvinyo.
Mimi nakunywanga.
Baada ya kukinai kuwa yeye hunywa pombe na ingiwa na wasiwasi wa matukio sawia yaliyomfika babake mzazi.
Unajua kuna zile pombe uanga zimedhibitiwa, zenye zimekubaliwa kuuzwa. Sasa hii yenye iliua watu, juu mwenyewe alikuwa anatengeneza pombe, hana license ya kutengeneza pombe. Kitu ya kwanza. Hii pombe ilikuwa inatengenezwa nyumbani. Si ile pombe kuna kuanga na madaktari wa kupima, inapimwa inaonekana kama imekubaliwa kukunywa na watu. So hii ni pombe ilikuwa kwa pombe haramu. Sasa kama ingekuwa ni hii pombe ingine yenye imekubaliwa, hiyo sijaisikia pombe imeua mtu.
Yamkini Githae anaamini kuwa huu ulikuwa ni mkosi tu, ila watu hususan vijana wanafaa kuwa makini na waangalifu na pombe wanaoinywa na kuitilia shuku endapo inauzwa kwa bei ya chini.
Pombe lazima iuziwe. Juu sasa pombe hakuna si ati serikali ilisema ati pombe isiuzwe. Lakini ile kitu inafaa, ukitaka kuuza pombe uwe na license. Hii license iwe imekubaliwa na serikali, unauza pombe na ipimwe na ionekane ni pombe mzuri. Usiuze pombe yenye haijakubaliwa.
Na baada ya kutoka kwa Immaculate Mwai, tunanyambua nyayo hadi kwake Francis Njogu. Huyu naye aliwachwa mjane baada ya mkewe Alice Wanjiru Njogu kufariki.
Ndoka na ngari ngikora arorwo macuka ni Ndigikiririe cio ni gutwara Kerugoya.
Nikakuja na gari nikapata akitayarishwa. Tukampeleka hospitali Kerugoya.
Ndugu wawili ila hawana mahusiano ya damu na ni marafiki watoka nitoke, Francis Njogu na Joseph Ndama Mwiru. Huyu Ndama anapomwona mwenzake akisimulia kuhusu kifo cha mke wake, anasogea karibu kwa lengo la kumpa nguvu mwenzake. Bado yuko na kumbukumbu ya matukio ya siku hiyo. Wake wa mabwana hawa wawili walikuwa pia marafiki wa chanda na pete.
Siku hiyo walikuwa pamoja na bibi ya huyu, na wakashinda mchana mzima wakinywa pombe. Yeye aliniambia haoni wakati kama saa hii. Nikamwambia twende hospitalini, akaniambia tutaenda kesho.
Wote hawakujua kuwa walikuwa wakikiita kifo na chini ya saa 24 hawangekuwa hai tena.
Akinya Kerugoya no gukua akuire naguo niguo kwari.
Tukiamka asubuhi, yeye alienda. Kwa vile tukaanza kufikiria tutasaidiana na vipi, kivipi.
Pengo la kuwa na mwandani wa kuwaauni likibaki wazi bila mtu wa kulijaza, hata uwezo wa kulijaza hamna aliyenao.
Mimi kuishi peke yangu naona ni ngumu, kwa sababu tulikuwa na mtu tumeongea, tukasaidiana kikazi na vitu vingine vingi sana.
Na mundu aikie akoragwo ena uru muno tondu nginya niguka nthie naku ngiuka no nginya nyingire riko gukina mundu wa kundugira
Mtu akiishi peke yake ni ngumu sana, kwa sababu nikienda shughuli zangu jioni narudi kujipikia, sina mtu wa kunipikia, kwa vile nisipo nitakufa kwa njaa.
ndingiaga ndigwikua ni ng'aragu.
Mwanawe Ndama Mwiru kwa hoja hiyo anachangia katika mazungumzo yetu ya baba na rafiki wake. Siku hiyo anaikumbuka kama jana, jinsi alivyotia juhudi za kujaribu kumshinikiza mama kuelekea hospitalini, lakini akazipuuza.
Akiambia apeleke hospitali, yeye anakataa. Hata huyu madhe huyu alienda huyo mama, kwa sababu tulikuwa tunamwambia tumpeleke hospitali akakataa, alikuwa anapatia huyu chupa ndio sisi tusijue, ama anatumana ingine Kwa sababu je, unajua ilikuwa huko kwa mandisi huko.
Picha ya mamake kuaga dunia akiwa kitandani ni kitu ambacho kilisononesha moyo wa mwana huyu. Picha hiyo ikikataa kuondoka akilini tangu mwezi huo wa pili, sawia na kuganda akilini mwa babake waliokuwa wakilala pamoja. Wachira anakumbuka alivyoamka kumjulia hali usiku wa manane mkewe. Kumgusa hivi alikuwa baridi, wazo likamfika kuwa bila shaka mke wake wa miongo 7 alikuwa amezama kwenye usingizi huo wasiojua tarehe wala saa za kuamka.
Ndeto ciakinya bau
Nilipoamka nikapata ameaga na tukampeleka kwa makafani. Kufika huko tukapata wengine wawili watatu.
Tugikinya mocarĩ kuna mangi merĩ o matatu.
Siku hiyo pia tukapata mke wa boma hii aliaga.
Twathiaga mocarĩ tugiuka ĩ nake ũyũ ĩ mwene gũkũ nake nde.